Watoto, niliwaahidi nini? Si mlisema hamjai kula nini? Hamjai kula nini? Leo mtakula nini? Nani? Nataka mshikane watatu watatu, sawa? Hii ni yenu hapa. Unaona hawa wadosi venye wametulia? Kule kwanza mnafungua tu. Watatu.
Oh, sorry.
Nyinyi hivi, wewe. Yes, leo nimepokea simu kutoka kwa huyu ndugu ambaye anapika pizza. Inaitwa Biz, inaitwaje?
Pizza Base.
Yeah, vile amesema.
Pizza Base.
So, kuna wale watoto wa street family, wale wenye wako kwa children home, most of them are total orphans. Hawajaionja pizza. So leo nataka kuwapelekea, nimewaambia wale watakula pizza, waonje, walale, ndio waenjoy ile utamu ya pizza. So kuna mtu amesema amesupport through yeye, anaitwa
Souk Exhibit.
Zu.
Exhibit.
Na pia nasikia weekend watakuwa wanapika chakula, kwa hivyo tutafika huko tukule hiyo chakula tena.
Souk Food Exhibit at Two River Mall.
Oh, hapo ndio wako.
Yes.
So wanapika hivi ama ndio nawapikia hii?
Mimi ndio nitawapikia.
Sawa, tutakuwa huko hiyo siku next Saturday au Sunday.
Yes. Saturday, Friday, Saturday and Sunday.
Sawa sawa. Haya, wacha sasa tupelekea watoto wakule hii. So how many pieces?
We have 50 pizzas.
150. 50 pizzas. That's 3 kids, 1.
Yes.
Yeah.
100.
Yes, nilikuwa nimepromise hao watoto pizza kwa sababu niliwapelekea chips, wakasema chips na kuku, wakasema wanataka pizza juu wanaiona kwa TV. Na pia most of these kids are total orphans. Hawana wazazi, hawana baba, hawana mama. Yule mtu anajua kama baba na mama ni huyu madhe ambaye anawalea hapa mahali wanaishi kwenye hii home. But Mungu amenitumia, nimewaletea furaha. Pizza inajulikana ya watoto matajiri, lakini kwa sasa watoto pia ambao sio matajiri wameweza kuikula. Watoto, niliwaahidi nini? Si mlisema hamjai kula nini? Hamjai kula nini? Leo mtakula nini? Nani anajua utamu ya pizza? Nani anajua utamu wa pizza? Mbona ongea kwa sauti. Nani anajua utamu wa pizza? Si leo mtakula pizza kama watoto wengine, wale watoto wa matajiri. Si hata nyinyi watoto wa tajiri Mungu. Sasa nataka niwapatie pizza. Mko ready kukula? Nataka mshikane wawili wawili, hebu watatu watatu. Shikana watatu watatu. Hii ni yenu. Leo mtakula pizza. Sawa. Nataka mshikane watatu watatu. Sawa. Hii ni yenu hapa. Unaona hawa wadosi venye wametulia? Na hivi. Unaona hawa wadosi wametulia? Watoto.
Nyinyi hivi, wewe na hao watatu. Hao wawili, sawa? Karibia hapo. Wewe uko na hawa. Wewe kuja hapa. Geuka mwangaliane watatu watatu. Watatu watatu. Sasa na tutawaongeza bado, zingine zimebaki. Sawa? Eh? Sasa leo lazima mkule pizza, kila mtu enjoy pizza. Si ndio? Leo lazima kila mtu enjoy nini? Mnasikia ni tamu. Mdomo ikikula iongee ni tamu. Mnasikia utamu? Sa maadhi ataongezea wale, maadhi atawaongeza. Leo lazima kila mtu akule nini? Mnasikia utamu yake? Hawa watoto wanaishi kwa hii home. Some of them ni total orphans and the only parent they know is mother wa hapa na baba wa hapa. Now when we gave them chips and kuku the other time, and we have been supporting them with food, tunaletea unga na vitu vingine. So we promised them pizza. They requested for pizza. Waliitisha chips na kuku, tukawaletea. Sasa wakaitisha tena pizza na nimewaletea na wamefurahia sana. Ukiangalia ni watoto wamefurahia, hawajai kula pizza for the first time wamekula. Kuna zingine hapa wale watamaliza wakubwa wataongezwa, wakula hadi watosheke, ili ile utamu ya pizza wanaonanga kwa TV leo wako nayo kwa mdomo yao. Ile chips na kuku walikuwa wanaona kwa TV tuliwaletea wakakula. Na pia naomba wale mnaweza kutaka kuwa support because these kids need your love. Need your love and care. Kama mnaweza wadonetia nguo, kama mnaweza wadonetia food and other items. Madhe, kuja upeane namba yako ya simu. Madhe. Oh, hebu eleza hapa.
Hapa ni wapi?
Hapa ni Neema Land Queens and King Center. Hii home iko hapa Kabiria, hapa Marathon Road. Na tuko na watoto hao unaona tunachunga hapa. Kusema ukweli, siku ya leo ndio wamekula pizza. Pizza wanaiona tu hapa kwa TV.
Kwa TV.
Wanajua ni pizza lakini hawajawahi test. Lakini siku ya leo wameitest. Chifu Mosiria na timu yake wamekuja, wameleta watoto wako pale wanakula vizuri, mpaka wadogo wanakula vizuri sana.
So wale ambao wanaweza taka kusupport hii program wakusaidie kulea hawa watoto, kwa sababu watoto mwachukua kama wako, watakupata na namba ipi?
0720 31 35 13.
0720 31 35 13.
Yes.
07 20 31 35 13.
0 31 35 13. Na nashukuru Mungu sana, kuna yule leo anaitwa Dennis amenitumia 500. Tafadhali kuna wale wanatuma hata 10 bob. Tunawashukuru sana na tunawapenda na tunazidi kuinua Mungu kwa sababu yenu. Na vile unatuma pesa yako tunakuombea tu. Tunakuombea sana. Jua kwamba huyu mtoto akikula Mungu atakubariki sana. Angalia vile wako wengi. Tunahitaji usaidizi sana.
Ni tamu. Chips ilikuwa tamu na kuku.
Mlikula chips na kuku? Ilikuwa aje? Pizza iko aje? Mna enjoy pizza? Madhe ataongezea wale wa madhe. Hizi itabidi tuongeze.
Tutaongeza.
Wale wamemaliza
Kwanza wale wakubwa wakubwa.
waongeze kama huyu.
Wote.
Madhe atawapanga, sawa? Si sasa mimi niende, kuna mgonjwa anafaa kwenda kushughulikia hospitali. Niende nimshughulikie pia yeye aweze kusaidiwa. Acha madha tuombee, nyinyi mkiendelea kukula, mfunge macho lakini usifunge mdomo. Ufunge macho usifunge nini?
Lakini usifunge macho, angalia pizza yako.
Sawa.
Uangalie pizza tu, angalia chini.
Angalia kwa pizza yako.
Chunga pizza.
Na ukiomba unaomba ukishukuru Mungu alete zingine na zingine. Sawa?
Tuombe hapa katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu ya mtumishi wako Mosiria. Ameingia hapa, watoto wamefurahi Jehova. Hakuna siku tumepata pesa kama hii. Mungu, tunalinua jina lako Baba, mbariki na muinue, na wale wote Jehova waliingia kwa mifuko yao Baba, tunaomba uwabariki katika jina safi la Kristo Yesu. Kuna mgonjwa anaenda kupeleka hospitali, huyo mgonjwa apone katika jina la Kristo Yesu. Na wale anasaidia Mungu Jehova El Shaddai, wasaidike vilivyo Bwana katika jina safi la Kristo Yesu. Kuna kijana hapa tulimtoa kwa msitu, ako mahali hapa Jehova, tulimleta hapa na siku ya leo ameonana na Mosiria, ndio huyu. Baba, tunalinua jina lako tukisema ni asante, uinuliwe na upewe sifa na timu yote nzima. Baba, mahali waendapo wafungulie milango, wapee kibali mbele zako na mbele za wanadamu. Na pia tunaombea serikali yetu yote, pia tunaombea sakata wetu gavana, Bwana upate kumbariki na kumuinua. Baba, timu yote Jehova tunaiombea, na ni katika jina safi la Kristo Yesu tumeomba na kuamini.
Watoto simbaki salama. Mimi nawapenda. Hey, Toto amekula mpaka ameshiba.
Kamelala.
Toto ameshiba? Toto mumeshiba?
Eh.
Huyu oh, ndio huyu. Ndio alikuwa anaishi kwa kichaka. Sasa uko kwa nyumba au uko nyumbani sasa. Kaa na madhe. Tukipata opportunity mahali tutakusaidia. Ni Mungu alikupangia kwamba upate makao. And be a good person. Sawa? Okay. Naomba mniruhusu niingie. Asante.
Mnasema nini?